Yo, ni siku nyingine tena na ni habari nyingine tena. Tuko na superstar. Mimi namuita legendary. Ni kati ya wanamuziki ambao hawapotei kwenye game bwana. Wanamuita a boy from the green city. Izzo bizness, Izzo mabiashara au Izzo biashara. Mambo vipi bro?
E bana, fresh kabisa.
Kwanza za siku mbili tatu.
Fresh kabisa au vipi bana? Na najisikia nyumbani tena bana nikiwa Bongo 5 au sio bana, kwa sababu ni sehemu ambayo naheshimu sana, ni sehemu ambayo inanisupport sana, so najisikia furaha kuwa hapa.
E bwana, karibu sana hapa Bongo 5. Ni kama nyumbani, ni nyumbani, sio kama nyumbani. Tumeona umetoa dude la Nishadata.
Yeah.
Uko na Jey Melody. Kwanza tuzungumzie kwa nini uliwaza Jey Melody au ndo ule mpango wa kuwapandisha madogo?
Nimewaza Jey Melody kwa sababu ya uwezo wake pia. Unajua ni msanii ambaye ana ngoma zake mbili ambazo mimi nazifahamu official na ni ngoma kali sana, na Goroka na Mikogo sio au sio? Ukiangalia uimbaji wake, uandishi wake ni kitu ambacho naheshimu. Na ili kujua kitu kizuri haihitaji mpaka awe mtu mkubwa kiasi gani, ila mtu mzuri unaweza ukagundua tu, au sio? Pili, ukiachana na hiyo, ni msanii ambaye pia kashaandikia nyimbo kali sana wasanii wakubwa wengi tunawafahamu na huwa wanasema, au sio? Kwao niliamini kwenye uwezo wake, na kwa sababu mimi nilikuwa nimelenga kwenye kupata kitu kizuri, so niliona itawezekana kwa sababu kitakuwa kitu cha tofauti, au sio? Then lazima kitakuwa kitu kizuri, na nashukuru mapokezi yamekuwa mazuri na yeye ametisha.
Ametisha sana. Hii ngoma ya Nishadata of course na yeye kahusika kwenye uandishi.
Ameandika chorus yeye mwenyewe, chorus pamoja na bridge. Verse mi tayari alikuta nishaweka tayari.
Okay, tuambie mtu ambaye anaiangalia anataka kuitazama sasa hivi Nishadata kwa sababu ina siku mbili tu. Ya, kuna wengine washaipata, wengine ndo wanaendelea kuitafuta. Hem, tuelezee ngoma ya Nishadata ni haswa inalenga katika ujumbe gani?
Ni wimbo wa mapenzi, au sio? Nishadata ni wimbo wa mapenzi. Ukicheki video yake iko YouTube, au sio? Ukicheki video yake ni kwamba mimi naanza naingia mazoezini gym, namuona binti, then nikawa nimevutiwa naye, so nikamfuata nikaanza kumweleza kwamba nimevutiwa naye, nahitaji kuwa na yeye na nini, na nikamwambia vile ambavyo anastahili yeye kuambiwa kama mtoto wa kike. Then mwisho wa siku tukawa wapenzi. Kwa hiyo ni wimbo wa mapenzi ambao unaonyesha nimekutana na msichana, nimempenda, nimemfuata, mwisho wa siku tumekuwa pamoja.
Okay. Kwa kipindi hiki tumezoea kumuona Izzo akiwa anafanya ngoma fulani hivi za slowly alafu za mapenzi sana. Na Izzo ambao tumemjua kipindi cha nyuma alikuwa ni ule wa kufanya ngoma za revolution. Elewa. Hasa tu labda Izzo umeamua kuchange moja kwa moja kuingia katika huu mfumo au still bado tunaendelea na mfumo wetu wa movement?
Mi nafanya mziki wa aina yoyote, mi sifungamani popote. Mi cha msingi nataka kudeliver kazi nzuri kwa watu, au sio? Haijalishi iwe ya movement isiwe ya movement, as long as napeleka kitu kizuri kwa watu, na mimi nita survive kupitia kazi yangu, hicho ndo kitu ambacho na deliver, au vipi? Yeah, kwa sababu huwezi kuwa unang'ang'ania tu sehemu moja, na ina maana kama tungekuwa tumeng'ang'ania sehemu moja leo hii tusingekuwa hapa saizi, au vipi? Kwa generation nazo zinaenda zikibadilika, tunafanya research kama wanamuziki, unatembea sehemu tofauti tofauti, unaona vitu gani watu wanapenda, au sio? Na kikubwa ambacho mimi nasimamia ni kuwasilisha kile ambacho unaona kabisa raia watapenda na kukisupport. Na nashukuru kwa mapokezi ya wimbo wangu mpya wa Nishadata. Una siku mbili, siku mbili kama ulivyosema, lakini mapokezi yake yamekuwa mazuri hasa katika mitandao, au vipi? Na interview hii ni interview yangu ya kwanza kabisa kupitia online, ndo nimeanza Bongo 5. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani leo ndo nimeanza interview, nyimbo imetoka tangia juzi, au sio? Na uhakika ikidumu zaidi ya wiki mbili wiki tatu, kunaweza kuwa kuna makubwa mengi zaidi yashafanyika, kwa sababu watu wamepokea vizuri na watu wanaendelea kuisikia siku kwenda siku.
Okay, kumekuwa na kasumba fulani hivi ya wasanii kuachia nyimbo, yani tunasema utitiri wa nyimbo. Anaachia nyimbo leo, anakaa baada ya wiki moja nyimbo nyingine, baada ya wiki mbili nyingine. Hii kwako wewe inakaaje? Unahisi ina impact kubwa au kukaa baada ya miezi mitano? Kwa sababu nakumbuka nyimbo yako ya mwisho ilikuwa ni Remote ya? Remote ndo anakuja Nishadata. Remote kwa muda mpaka sasa hivi ni kama miezi mitano hivi.
Yeah, mi nahisi ni utaratibu mzuri kutokana na soko lenyewe lilivyo, au sio? Sisi wasanii tuna survive kupitia shows saizi na kuuzauza nyimbo kwenye mitandao na nini, ambako pia wabongo wengi hawana hiyo kasumba kwenda kumsupport mtu kwa kununua kazi zake kwenye mitandao. Kwa hiyo mtu inabidi atoe ngoma yake aipromote ili aweze kufanya show either ya kuitwa au ya kuandaa yeye mwenyewe, au sio? Na ili ufanye show siku hizi watu wanataka uwe na content, lazima uwe na content, lazima uwe na ngoma fulani.
Wakati huo watu watashawishika kuja kwenye show yako, na kwa sababu ndio imeaminishwa hivyo, au sio? Ni tofauti na unaona kama kuna miezi 5 imepita sikuweza kuja hata Bongo5 au kupigiwa simu Bongo5 nikafanyiwa interview, au sio? Lakini nimefanya interview kwa sababu na content na kitu kipya hapa, watu wataona, ah, bana jamaa na kazi mpya, okay, ngoja tukacheki, ngoja tuiangalie, ah, jamaa na kazi mpya bwana, tukaangalie show yake na nini na nini na nini. Kwa hiyo hatuuzi album. Album zingekuwa zinatoka na kuna distribution companies, unatoa mziki wako labda ngoma zako 10, 15 ziko kwenye album, utajipa nafasi pia, utaanza kushoot nyimbo ambazo ziko kwenye album, utatoa, utachukua muda mrefu mpaka kuja kufanya kazi mpya. Sasa sisi tuna survive kupitia shows. Shows it means saizi huwezi ukamconvince mtu yoyote kuja kwenye show yako endapo hauna bado labda kazi mpya. Ni ngumu sana, au sio? Kuna hapa hata saizi unaweza kukuta kuna nyimbo ambazo kuna watu hawajatoa nyimbo labda miezi 4, miezi 5, hata kuwakumbuka inakuwa ni kazi. Kwa hiyo competition imekuwa katika level hizo, au sio? Na kwa sababu watu wanadeal sana na show zao personal, au sio? Show zao, mtu anatafuta show kwa njia tofauti tofauti, lazima atoe ngoma. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni mbaya, kwa sababu hata tukiangalia wenzetu ambao wameendelea, kwa mfano South Africa, au sio? Nilifuatilia Sauti Sol, nao walisema wenyewe wanakuwa wanajipa interval ya miezi miwili miwili wanatoa ngoma. Ukiangalia Nigeria, wasanii kama kina Wizkid, au sio, kina Davido, unakuta mtu anatoa ngoma leo, baada ya wiki 2 wiki 3 anatoa ngoma. Umeshaelewa? Umeona movement hii pia ameifanya kakaangu mkubwa kabisa ambaye namheshimu kama Professor Jay, ametoa ngoma ilikuwa ina wiki 3 tu na Ruby, lakini juzi tena ametoa ngoma nyingine, au sio? Kwa hiyo unaweza ukaona hii ni namna ambayo pia sanaa yetu nayo wasanii wamekuwa wengi, studio zimekuwa nyingi, ngoma tuna rekodi. Mimi hapa ninavyokuambia na nyimbo ambazo nimerekodi kuanzia 2015 ziko ndani, na naona kabisa katika competition ya saizi siwezi kuzitoa, labda naweza nikaweka kwenye album kutokana na soko lilivyobadilika na nini. Aya, album hatuuzi, nyimbo una record zinakaa ndani, end of the day inakuwa ni loss. Kwa hiyo nyimbo inabidi zitoke. Kama album hatuuzi, nyimbo inabidi zitoke, basi tukutane na watu kwenye shows, mambo mengine yaendelee. Mimi sidhani kama inaharibu.
Yeah, exactly. Lakini pia unazungumzia issue ya album kwamba haiuzi, lakini tumeona wasanii, baadhi ya wasanii wanatoa cover zao za album, elewa. Hii nahisi ni wasanii wote wanajua kwamba haiuzi, sio kwamba ni kwa mtu mmoja mmoja, ni soko zima. Hii na wanaachia album kama ni heshima au wanaachia album nahisi kama ni nini? Na wewe kama wewe, mpango wa album ndo hamna kabisa?
Mi mpango wa album upo, au sio? Album kurekodi ni gharama mzee. Huwezi ukafanya kitu kwa kumfurahisha mtu au hivyo vitu vinatakiwa kwa wakati huo. Album ni gharama kurekodi. Hata unaporekodi nyimbo 8, au sio? Ujue tayari ni gharama. Kuna kurekodi kwa nyimbo, kuna kufanyiwa mixing, mastering, au sio? Kuna vitu kibao kuandaa hizo copy ambazo zitakuwa tuko zaidi ya milioni 50. Huwezi ukasema una album wetu umeenda kutoa copy CD 200, unasema kwamba sawa tayari tunaita album, lakini uko kwenye population ya watu zaidi ya milioni 50, wewe una copy 200 ndani, unasema kwamba mimi sidhani. Kwa hiyo kitu ambacho kinarudisha nyuma ni distribution companies. Mimi siwezi kuwafikia Watanzania zaidi ya milioni 50 peke yangu, au sio? Lazima album isambae. Tanzania ni kubwa sana. Sasa huo utaratibu bado haupo, kuna ugumu kwenye hilo. Kwa hiyo wito wetu bado kwa serikali ni kujaribu kuangalia na kuwekeza ama kuwaita, kuwashawishi watu wenye pesa zao, wenye mitaji mikubwa kuwekeza kwenye distribution companies. Na nafikiri hii swala litafanyika kwa kipindi hichi. Tumeona kama juzi, au sio, jana kulikuwa kuna kikao cha wasanii na Mheshimiwa Polepole, au sio? Na jana mimi sikuweza kuhudhuria kwa sababu si unajua mambo yetu haya yaliingiliana na ratiba ziliingiliana kidogo, na nashukuru kwa mwaliko pia nilialikwa, au sio? Lakini naamini moja kati ya vitu ambavyo watakuwa wamezungumza au wasanii wenzangu wamewasilisha yatakuwepo pamoja na haya masuala ya uuzaji wa albums kwa wasanii, au sio? Kwa sababu kumekuwa na ugumu kwa convince watu wenye mitaji mikubwa, wafanyabiashara wakubwa kuwekeza katika swala la distribution companies, kwa sababu tayari katika hii industry tunaona watu wanabadilisha maisha yao kupitia muziki, watu wanafanya vitu vizuri kupitia muziki. It means hii ni ajira rasmi kabisa na inatambuliwa kiserikali, na tunaona watu wanavyopenda muziki wa Bongo Flava. So watu watapoaminishwa na utapofanya kazi nzuri, tayari watu watasupport kununua album yako, au sio? Kwa sababu kizuri hakijifichi. Kwa hiyo mimi album kama ndani tayari ninazo album na nyimbo nyingi sana, au vipi? Na kikubwa nasubiria muda mwafaka au kupata njia sahihi ambayo naweza nikasema ukatoa machungu yako kwa kupoteza muda ku create, kuandika vitu, au sio? Hauwezi ukatoa tu ili useme nataka heshima.
au sio? Na umetumia pesa, muda, au sio, akili kwenye kutengeneza vitu. So itapofika muda sahihi kabisa na naona kabisa nashawishika na mimi naweza nikaingiza album sokoni, nitaingiza album sokoni.
Okay, tumekuona huko mwenyewe hapa. Vipi kuhusiana na issue ya uongozi?
Uongozi mimi ninao, na uongozi wangu unajua sisi tunajua kuna kila mtu ana namna yake ya kusukuma biashara yake. Mi watu wangu wengi ambao tunafanya nao kazi ni watu ambao tunakaa kama pamoja, tunashauriana kipindi tuko na kazi mezani, bana tufanye strategy gani na nini, au sio? Na ni watu ambao wengine wana majukumu yao tofauti kabisa na muziki. Kwa muda huu nakuwa natumia mimi mwenyewe, kama nasema nahitaji kwenda Bongo5 kupeleka kazi yangu, basi nitaingia kwenye usafiri, nitakuja on time, nitawasilisha kama hivi na nini. Lakini hivi vitu vyote tayari tushakaa kama team, watu tukadiscuss kwamba tunaanza wapi na wapi na wapi na wapi. Na nahisi inavyofika mimi mwenyewe kidogo inakuwa ina nguvu kidogo, au sio? Tofauti na kuanza kupokea simu mkatweka foleni na nini, au sio? Kutokana na mlolongo wa kazi mlizokuwa nazo wazee.
Okay, poa. Izzo tumekuona umekuja na Nishadata. Oh, tutarajie kuona project nyingine lini, na labda unaweza ukadokeza tu kidogo kwamba labda collabo au vipi hivyo.
Yeah, kuna collab kubwa ambayo nimefanya, au sio? Lakini mimi mara nyingi sipendi kusema natoa lini, kwa sababu hata Nishadata yenyewe unaweza ukaona ilitoka tu au from nowhere to bap, tayari video imetoka na nini. Kwa hiyo watu wakae tayari tu, kuna vitu vizuri vinakuja, tunafanya kazi na mimi nawaachia Watanzania kwa sababu wao ndo waamuzi, au sio? Kwa hiyo kuna mengi mazuri. Mimi kikubwa naomba support tu. Ngoma yangu imetoka na imeonyesha kabisa watu wameipokea vizuri, watu wameipenda. So kikubwa naomba support yao. Ngoma iko kwenye kila platform, au sio bana? Wanaweza ka request, wanaweza kaitazama kupitia YouTube, wanaweza ka request kwenye ma TV station, radio stations, au sio? Kikubwa ngoma ifike pale tunapotaka, then tunatoa kazi nyingine.
Okay, collab ambayo tunaisubiria ni ya hapa hapa Bongo au labda msanii kutoka nje?
Mimi naomba ibaki kama surprise. Yeah, ibaki kama surprise, lakini na hakika watu wataenjoy na ni kitu ambacho sidhani watu kama wanategemea.
Okay.
Yeah.
Hii ngoma ya Nishadata kichupa chake kimefanyikia wapi?
Video tumefanya hapa hapa. Amedirect director Ivan. Video tumefanya hapa hapa, video imeshutiwa maeneo ya Sinza pamoja na Coco Beach, au sio? Na wimbo ambao umetokea kupendwa ndani ya muda mchache ninavyokuambia, au sio? Almost tunaenda watu 60,000 saizi ndani ya siku mbili, na watu 60,000 mzee, hiyo tunazungumzia, ina maana kama umejaza kabisa uwanja wa Taifa ule mpya. Wale sio watu wadogo mzee, ushaelewa? Yeah, kwa hiyo ni watu wengi sana na nashukuru. Unajua kwa mtu mmoja mmoja ukianza kuhesabu alichukua muda wake kuingia kwenye simu ama kwenye kompyuta yake kwenda kutazama. Naheshimu sana, ni upendo wa hali ya juu sana, kwa sababu tayari tuko kwenye ulimwengu ambao mtu anaweza akaamua kucheat tu hata kwa namba, au sio, akaenda akadanganya ikaonekana kwa raia kwamba da bana jamaa watu wametazama kweli kazi yake. Lakini mimi nahesabu ni mapenzi makubwa sana na naheshimu sana hiyo idadi ya namba, kwa sababu hiyo idadi ya namba ambayo imetazama mpaka saizi, kwa mfano ningefanya show kama nilivyozungumza hapa uwanja wa Taifa, hawa watu walionisupport kwenda kuangalia video yangu wangeamua kuja pale kwa kunichangia shilingi 10,000 10,000, mi kesho ningekuwa naongea story nyingine kabisa, ningepiga picha kwamba nimeonyesha nimemjengea mamangu tena nyumba nyingine kali tu na mamangu anaishi kwa raha na mustarehe kabisa.
Izzo labda anajihusisha na issue gani nje na muziki?
Mimi nafanya biashara, au sio? Na print na t-shirt zangu, brand zangu ambazo na create mwenyewe na print na wauzia raia, au sio bana? Na biashara nyingine tu ndogo ndogo ambazo zinasababisha mnaweza mnapata vipato vya hapa na pale, mna survive kimaisha, au sio? Lakini muziki ni kitu ambacho nakitazama sana kwa sababu ni kitu ambacho kweli kimebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana na naheshimu sana. Majina ya familia yangu, au sio? P E, yani E P, E P ni Paulina, au sio, mama yangu, Patrick mdogo wangu, Emmanuel ambaye ni mimi, Bryson hii ni B baba yangu, huku kuna E, kuna Enala, au sio? Yeah, Enala mdogo.
Enala ni hujamweka mama.
Yeah. Hapana, unajua mambo mengine mama ni kazi, unajua au vipi? Kumweka mtu ambaye hata hajahalalishwa hata hapo hali ya juu.
Utafikia kipindi lakini utaichora tattoo yake.
Yeah, itakuwepo lazima, kwa sababu hii ni cycle ya family.
Hebu yeah, sure.
Yeah.
Hem, swali langu naweza nikasema la kizushi, kuna ile kwamba mtu anaweza akamchora mtu tattoo yake alafu wakaachana pap. Ikitokea kwa mfano wewe ndo ukachora ile tattoo kwamba umemchora labda Mke wako au mwanamke wako, alafu mka break up, mkaachana naye, utaifuta?
Ukishaongea mke tayari ni vitu ambavyo yani kwa mke ina maana mmeshaoana na nini.
Mwanamke wako.
Mimi sidhani hiyo kama ni dhambi, kwa sababu ni vitu ambavyo tayari hata Mungu mwenyewe ameshuhudia, kwa sisi wa Kristo tunaamini. Lakini kwa mtu umekutana naye leo, au sio? Ukanogewa mzee, ukaenda ukachola, au sio? Hakuna uchumba hapo wala nini, ni vitu mmekutana tu mkaja mkaachana, unafahamu? Kwa sababu kuchora tattoo inaumia, unaumia sana, inauma tattoo. Alafu kwenye kufuta ndo inauma zaidi, umeshaelewa? Kwa hiyo hii ni art na huwezi kuingilia mapenzi ya mtu, huwezi kuingilia hisia za mtu. Kila mtu ana haki ya kufanya kile anachojisikia kufanya. Lakini ushauri wangu mimi ni kwamba lazima uwe makini sana na uwe, kwa sababu lazima uamue. Kwa lazima uwe makini sana katika uamuzi ulioufanya, kwamba mwisho wa siku, kwa sababu tunaona kuna wengi ambao tunawafahamu anachora, unakuta mwisho wa siku anaenda anafuta. Kwa hiyo hii ina maana hakuwa sure na kile ambacho alikuwa anakifanya. Lakini lazima uamini na moyo wako uridhie kwamba bana, mimi naenda kuweka hii kitu ni permanent kabisa, haitatoka mpaka nakufa. Yeah.
Labda ukamkuta mama sasa anachora tatu yako, alafu wewe kwenye akili yako na malengo yako utamshauri nini? Acha au endelea?
Na mara nyingi anavyochora, mara nyingi wengi hawasemi. Kwanza inakuwaga mtu anapenda aone kama surprise. Huwezi kumwambia bana, leo mimi naenda kuchora tattoo yako, hapana. Kwa hiyo atakuja, utamuonyesha, atafurahi au utafurahi. Kwa hiyo end of the day inakuwaga hivyo. Kwa hiyo ukikuta kachora basi unajua yatayotokea huko mbele, lakini ndio maana nasema lazima uwe sure sana na uamuzi ambao unataka kuufanya. Hasa kwenye kuweka mimi tattoo hii moja tu.
Uona tatu moja mpaka sasa hivi. Okay, hizo waambie neno moja tu la mwisho mashabiki zako ambao tayari wengine wameiona ngoma ya Nishadata na wengine wanatarajia kuiona sasa. Yes, na kitu gani unawaandalia kingine?
Yeah, mimi watu wakae tayari tu, lakini kikubwa ngoma ishatoka na mimi naomba support kutoka kwao. Naomba support kwa ku request katika radios tofauti, TV station tofauti, au sio? Kama una wimbo kwa sababu umetoka for free, mforwardie mtu ambaye unahisi unaweza kumforwardia. Uzuri ni wimbo wa mapenzi, kwa unaweza kumtumia mpenzi wako ukamwambia mpenzi bwana, kiukweli mimi nishadata kwako, kama alivyosema bwana business, au sio? Kikubwa nashukuru kwa support na nawashukuru sana Bongo5 kwa kweli. Tumekuwa bega kwa bega since kitambo, au sio? Bega kwa bega tumeshikana muda mrefu sana, na naheshimu mchango wenu. Mimi nimewafollow, naona movement zenu, so Mungu atubariki sote kwa sababu tuko kwenye tasnia moja na tuendeleze mapambano.
Okay, asante sana bro.
Shukran sana mzee.